Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah pamoja na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tuliyoisoma ni aya ya 15 ndani ya surati Al-Ahqaf, aya ambayo imebeba maudhui nzito katika maisha ya kila mwanadamu. Ni maudhui ambayo inaonyesha ahmia ya birrul walidaini ala al-insan, wajibu wa kuwafanyia wema na kuwafanyia ihsani wazazi wawili kwa kila mtoto mzaliwa, ni wajibu wake kufanya hivyo. Na ndiyo maana zimekuja aya nyingi katika kulizungumzia suala hili, lakini vile vile zimekuja hadithi nyingi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikihimiza jambo hili, birrul walidaini, kuwatenda wema wazazi wawili. Katika aya hii kuna aya katika surati Isra, kuna aya katika suratu An-Nisa, kuna aya katika surati Al-Ankabut. Aya zote hizi zinazungumzia wajibu wa mwanadamu kuwatenda wema wazazi wawili. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan, tulimuhusia, tumemwamrisha mwanadamu kuwatenda wema wazazi wake wawili. Wasaina al-insana, al-insana alif wal lam listighraq al-jins, yani tumemuhusia mwanadamu yoyote, mtu yoyote, madamu ana wazazi wake wawili, basi tumemwamrisha yeye kuwafanyia ihsani na kuwatenda wema wazazi wawili. Na vile vile katika umuhimu wa jambo hili imekuja kwa mafuulu mutlaqan liifadati tawkidi, kuonyesha msisitizo wa jambo hili. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala ameielezea kwa ihsani kwa taukidi, ai wawasaina al-insan an yuhsina biwalidayhi ihsanan, tumemuhusia mwanadamu, tumemwamrisha mwanadamu awatendee wema wazazi wake wawili. Kwa msisitizo, imekuja kwa msisitizo kwamba ni jambo la wajibu kufanya hivyo na wala si jambo la hiari. Angalia katika wajibu wa jambo hili namna Allah tabaraka wa taala alivyolionyesha katika baadhi ya aya. Anasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an Wa bilwalidaini ihsana. Allah ameshahukumu, Allah ameshafanya qadhaa ya kwamba ulimwenguni asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye. Ameshahukumu hivyo kwamba ulimwenguni asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Wa bilwalidaini ihsana, na watendewe wema wazazi wawili. Utaona namna ilivyokuja atfi baada ya Allah kuzungumzia wajibu wa mwanadamu kumwabudu Mola wake, kilichofuatia kwenye aya hii ni kuzungumzia wajibu wa mtu huyu huyu kuwatenda wema wazazi wake. Maana ya nini? Maana yake birrul walidaini mutaalliqu biibadati llahi ala al-insan, kuwatenda wema wazazi wawili Allah amekuunganisha na kuabudiwa kwake. Maana yake mwenye kuwafurahisha wazazi wake amemfurahisha Allah, ndiyo maana yake. Na mwenye kuwaudhi wazazi wake itakuwa amemuudhi Allah tabaraka wa taala. Ndiyo siyaki ya aya hii inavyoonyesha, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Allah amehukumu asiabudiwe isipokuwa yeye, kisha wazazi wawili watende wema. Na aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifasiri kwa maneno na kwa matendo, anaifasiri kwa maneno na kwa matendo. Maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale aliposema ridha Allahi fi ridha alwalidaini wa sakhtu Allahi fi sakhtihima, radhi za Allah tabaraka wa taala zinafungamana na radhi za wazazi wawili, na hasira za Allah tabaraka wa taala zinafungamana na hasira za wazazi wawili. Maana yake ukiridhiwa na mzazi wako Allah anakuridhia, na unapochukiwa na mzazi wako Allah naye anakuchukia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha kwa vitendo pale alipotaka kumfanyia ihsani mama yake wakati amefariki, akaomba ruhusa na Allah tabaraka wa taala akakatazwa, akaambiwa mama yako amekufa mshirikina, huwezi kumwombea. Lakini kama isingekuwa hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam angelionyesha vitendo vyake vya ridha, kuwaridhia wazazi wake wakiwa wamekufa. Lakini hairuhusiwi kumwombea mtu ambaye amekufa hali ya kuwa ni kafiri, hata akiwa ni mzazi wake. Ama ihsani akiwa hai, ihsani hiyo haina mapungufu ya aina yoyote kwa yule ambaye mzazi wake ni Muislamu na yule ambaye mzazi wake si Muislamu. Adamu ni mzazi, anatakiwa atendewe haki ya namna hiyo. Anasema kwenye aya hiyo, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, na huenda ikatokea wakafikiwa na utu uzima mmoja wao au wote wawili wazazi wako wakafikiwa na utu uzima. Angalia Allah tabaraka wa taala anavyosisitiza ihsani ya mtoto kwa wazazi wake. Hakuna wakati ambapo wazazi wanakuwa na usumbufu kwa mtoto kama wakati wanapokuwa ni watu wazima, akili zimechoka. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amezungumzia ihsani mutlaka, alafu akaja kwenye takyidi ya wakati kwamba imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, huenda ikapelekea wakafikia utu uzima mmoja wao au wote wawili. Fala takul lahuma uffi, basi usiwasunye. Maana ni mtu mzima aweza akamwambia leo, baba, mimi nataka nile ugali na bamia. Ukipikwa ugali wa bamia, asema mimi sikusema unipikie ugali na bamia. Nani aliwaambia mimi nataka ugali na bamia leo? Aya, wataka nini baba? Ah, mimi nimesema nataka ugali na perege. Wewe tafuta perege huko sokoni, ukileta usema sio perege hawa, kuna perege wa aina fulani hivi ndio nilikuwa nikiwataka. Fala takul lahuma ufi, msiwasunye. But jinsi hili bwana, hili lina taabu sana hili. Sio taabu. Utu uzima una mapungufu. Waman nuammiruhu nunakisuhu fil khalqi, tunampa umri mrefu tunampunguza kwenye maumbile.
Sivyo kama alivyokuwa akifikiria mwanzo, mwili wake hautakuwa na pawa kama mwanzo. Kwa hiyo usifikie wewe ukajisunya eti kwa sababu mzazi wako ana usumbufu kwa utu uzima wake. Na tuwaona watoto wengi, achilia wazazi ambao tayari wamekuwa ni watu wazima, akili zimeanza kuaruka. Hata hao wazazi ambao wana akili timamu, twaona mijitoto inawasumbua wazazi wao. Mtoto nyumbani pale anataka pawa awe yeye ndio mzazi, anachosema yeye mtoto ndo mzazi afuate maelekezo ya mzazi wake, bado anayaona kama mzazi amechelewa. Au bwana, watu wa zamani hao bwana, ulimwengu umebadilika sasa hivi. Sisi tunatakiwa tuongoze hawa. Kwa hiyo anataka kila kitu yeye anachosema yeye ndio sawa. Hili sio jambo la sawa. Uwerevu wako, elimu yako, ujanja wako, wote ni maandalizi ya mzazi wako. Nani alijua kwamba nasari hii ni nzuri nipeleke mwanangu? Wewe mtoto wakati wazaliwa hujui chochote. Baba yako na mama yako ndio walitafuta nasari, wakasema nasari ile mwanangu akisoma pale atakuwa mtambuzi, primary ile mwanangu pale akisoma atakuwa hivi, sekondari ile mpaka chuo. Lakini watoto wameshatoka vyuoni, wamekuja majumbani sasa, basi kina baba tena hawana sei katika nyumba ile, wao ndio wanajua zaidi kuliko kina baba na kina mama, bali mbaya zaidi mpaka kuwatusi wazazi na kuwavunjia amri zao. Hili ni jambo ambalo alikuridhishi Allah tabaraka wa taala. Lazima wazazi wetu tuishi nao kwa utaratibu. Allah tabaraka wa taala, wazee wanapofikia utu uzima, kana kwamba Allah anataka kukuonyesha kwamba na wewe ulikuwa mtoto, ulikuwa akili zako pia haziko timamu kama huyu mtu mzima. Tena afadhali huyu alitambua tambua, wewe ulivyokuwa mtoto huwezi kabisa. Wewe ndio ulidiriki hata kutaka kushika moto ulivyokuwa mtoto, babio na mamio, wewe usishike utaungua. Wewe ulikaribia kula mpaka kinyesi ulivyokuwa mdogo, lakini babio na mamio, wewe usihakiliwi hicho. Wewe ulikaribia kujiingiza kwenye shimo ulivyokuwa mdogo, lakini babio na mimio wote walisimama kidete kukuhengahenga mpaka umekuwa mvulana, umekuwa msichana, alafu hapo hapo waona wale wote ni manduguzo. Hii ni kosa, tunajivunjia radhi za Allah tabaraka wa taala kwa kuwakosea wazazi wetu. Kwa hiyo Allah anasema imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Ukizungumza na wazazi wako zungumza kwa kauli nzuri, hata kama umeona anakosea basi kuwa na sauti nzuri na kauli nzuri. Yule ni mzazi, yule ni mzazi. Isiwe wewe sauti yako ndio iwe juu, yeye awe chini. Yaani unazungumza yeye ndo arudi chini kama yeye ndo mtoto. Waqul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Unapozungumza naye teremsha mabega, mori wako uteremshe, yeye ndo awe juu yako, sio wewe ndo unaelekeza. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Na siku zote muombe Allah warehemu kama walivyokulea wewe ukiwa mdogo. Wamekulea kwa shida na madhila na uvumilivu. Na wewe wazazi wako kama wamefikia kwenye hali ya utu uzima, walee kwa mapenzi na kwa utulivu na unyenyekevu na uvumilivu. Walikuvumilia na wewe wavumilie. Lakini watoto wa siku hizi ni ndeme, wazazi wao wanawatusi. Watu wa jamii nyingine watawafanyaje? Watoto wameshinda mama zao na baba zao. Watoto siku hizi wengi, baba hajulikani baba wake wala mama hajulikani mama wake. Toto limekuwa ndeme kabisa. Huwezi kupata radhi za Allah kwa aina hiyo. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaka ruhusa ya kwenda jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alaka abawani, una wazazi wewe? Akamwambia, ajal ya Rasulullah. Akamwambia, fihima fajahid, bakia kwa wazazi wako, pigana jihadi kwa wazazi wako kwanza. Hii jihadi ya kwenye vita huku na silaha, wewe pigania jihadi ya baba yako na mama yako kwanza, watende wema kwanza, ndio jihadi yako kwanza. Anza hiyo. Wataka jihadi kubwa, wakati jihadi umeikosa nyumbani huku, wazazi wako wanasononeka nyumbani huku na wakosea adabu, Leo utakwenda kwenye vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pigana jihadi yako kwanza ya babio na mamio kwanza, mpaka wawe radhi, ndio Allah naye ndio atakupigania jihadi. Hii kuonyesha kwamba wazazi wana nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kuwatenda wema wazazi wake ambaye ni baba na mama. Imekuja kwa bibabi taglib biwalid, walid manake ni baba. Katika babu taglib walidaini anaingia na mama, kwamba tumemuhusia kuwatenda wema wazazi wake wawili ambaye ni baba na mama. Imekuja katika umumia kwamba wote wanaingia, alafu inakuja katika takhsis, hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha, mama yake amembebea mimba kwa machungu mbalimbali, udhia mbalimbali. Wa wada'atuhu kurhan, na amemzaa yeye kwa uchungu na madhila mbalimbali. Imekuja kwa nakra liifadati tafkhim wa ta'dhim, ay hamalatuhu ummuhu kurhan adhiman wa wada'atuhu kurhan adhima, amemzaa amembebea mimba mama yake kwa usumbufu mkubwa, maumivu makubwa, na vile vile amemzaa mama yake kwa maumivu na udhia mkubwa sana, yeye mwanadamu. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran, kumbebea mimba kwake na kumnyonyesha mpaka kumwachisha 30 shahran ni miezi 30. Tukasema ni kama miaka miwili na nusu, miaka miwili na miezi 6. Na katika surati Baqara Allah tabaraka wa taala anasema walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutima ar-radha'a, wanawake wanyonyeshaji wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamilifu, yule ambaye anataka kukamilisha. Maana yake miaka miwili hiyo itakuwa ni ya kulea na kunyonyesha, na miezi 6 ile katika miezi 30 itakuwa ni ya mimba. Aqallu alhamli 6 ashhur, uchache wa mimba kuzaliwa ni miezi 6. Wa ghalibuhu 9 ashhuri, lakini ghalib na kawaida ya mimba kuzaliwa ni miezi mingapi? 9. Lakini uchache wake kuzaliwa mimba na mtoto akaishi miezi 6, aweza akazaliwa mtoto na akazaliwa akawa yuko hai. Tumeelewana eh? Kwani mtoto anapulizwa roho ikiwa mimba ndani ya miezi 4 ya mimba ile, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud kwamba mimba ilipofika miezi 4, Allah tabaraka wa taala anampeleka malaika, anapuzia roho, kisha anamtaka aandike mambo manne: aandike riziki yake mtoto yule atakapozaliwa, muda wake, shaqiyun am sa'id, muovu au atakuwa ni mwema. Yote hayo yanaandikwa mimba ikiwa ni miezi 4. Maana yake baada ya miezi 4 ikifika miezi miwili, mengine kwa miezi 6, pale kiumbe kiko kamilifu tumboni, chaweza kikazaliwa na kikaishi duniani. Bali tunao watoto ambao wengi wamezaliwa ni miezi 7. Hata mimi ninao watoto wangu mapacha wamezaliwa miezi 7 na wanaishi mpaka leo, alhamdulillah. Kwa hiyo sio jambo la ajabu hili, ni jambo ambalo lipo, sheria imezungumzia na waki inaonyesha hivyo. Allah tabaraka wa taala katika kipande hiki anataka kuonyesha umuhimu wa mama. Hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan. Baadhi ya wanazuoni wanasema baba hakutajwa madhila yake kwa mtoto huyu tokea mimba mpaka kunyonyeshwa mpaka kuachishwa, kwa sababu mtoto mwenyewe atayashuhudia kwa macho yake, atapata ufumbuzi. Mtoto atashuhudia mwenyewe. Wewe angalia kule nyumbani kwako, vitoto vidogo vidogo vile, namna vilivyokuwa na taaluki na baba zao. Kwa sababu gani? Vile vijizawadi zawadi, akija baba akabeba mfuko, mara kabeba hivi, mara kabeba hivi, mtoto atashuhudia tokea Lakini hakuna anakumbuka katika sisi namna alivyoshika nyonyo la mama yake akanyonya. Hakuna anakumbuka. Au yupo anakumbuka kwamba wakati ana mwaka mmoja mtu alikuwa ziwa la mama yake alishika kwa sampuli hii na kwa hivi na ananyonya? Yupo anakumbuka? Kwa hiyo baadhi ya mufasirina wanasema hakutajwa baba kwa sababu mambo yake ni endelevu, mpaka jitu la balehe bado linaona msaada wa baba kwa macho yake. Lakini yale madhila aliyoyapitia mama yote hakuna mtoto anayekumbuka. Miaka 2 ile ya kunyonyeshwa hakuna anakumbuka. Ndio maana Allah akaamua hayataje kwamba hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahr. Kipindi chote hichi hakuna anachokumbuka cha miezi 30 katika wanadamu, si mimi, si wewe, si yule, hakuna anakumbuka miezi 30 hii ya kutokea kuzaliwa kwake, hakuna anakumbuka. Lakini hakuna anakumbuka kwamba babia alikuwa akimletea vigari gari vya kuchezea, baba yake akimletea peremende peremende, hakuna anakumbuka mpaka leo. Tukumbuka kusema kweli. Kwa hiyo mufasiruna wanasema kwamba hapa ilikuwa ni kuonyeshwa daraja za mama, lakini sio kwamba baba amesaulika, kwamba Allah kumtaja baba akamsahau mama. Baba ya kwake yanakumbuka, yanakumbukwa na watoto wote, lakini mama hii miezi 30 hakuna mtoto ambaye anakumbuka madhila ya mama yake aliyoyapitia wakati kamzaa mpaka kumnyonyesha. Tuwatiini wazazi wetu, wamepata msukumo sana. Hata idha balagha ashuddahu, mpaka bwana huyo au mtu huyo anapofikia ukomavu wake. Wa balagha 40 sana, akafikia miaka 40. Allah amehitaji miaka 40, wanasema kwa sababu ndio nihaya kamali aqli insani, kule kupevuka akili ya mwanadamu ndio hasa inakuwa na ukamilifu katika miaka 40. Wakasema kwamba ni maajabu ya mtu ambaye amefikia miaka 40 lakini bado hajatubia. Ajabu, wewe umeshafika kwenye miaka 40, yani kuna nusu karne kasoro miaka mingapi? Miaka 10. Bado wewe kama mtu ambaye damu yako inachemka. Unapofika miaka 40 akili imetulia sasa, ndio wakati haswa ya kupanga mambo yako ya kiakhera na kumrejea Mola wako tabaraka wa taala. Lakini vile vile Allah tabaraka wa taala, wanasema mufasirina, ametaja miaka hii 40, hata idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, mpaka huyo kijana anapofikia ukomavu wake na kufikia miaka 40, maana yake asisahau. Miaka 40 mtu anapofikia, mara nyingi anakuwa na majukumu mengi ambayo majukumu yale huenda yakamsaulisha wazazi wake wawili. Anakuwa na familia tayari, familia zikawa tayari ana watoto 6, ana watoto 5, ana watoto 4, majukumu ya watoto wale, ana mke au ana wake, majukumu ya kulea wake zake na watoto wake yakampelekea mpaka kusahau wazazi wake. Maana yake pia isikufikishe huko, pamoja tayari una maisha yako na familia yako, lakini kumbuka wewe umezaliwa. Kumbuka wewe umezaliwa. Sio waneemesha wanao tuna wake zako, na mke naye ananeemesha wanawe tuna mumewe, lakini wazazi kule wanataabika. Una akili timamu, ushafikisha miaka 40, ni uchambuzi sasa wa akili, atakiwa ujue kwamba pamoja na majukumu, lakini kule bado mimi nahitajika kuwasimamia wazazi wangu na kuwafanyia wema. Hata idha balagha ashuddahu, mpaka atakapofikia ukamilifu wake na ukomavu wake, wa balagha 40 sana, na akafikia miaka 40, qala, usema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, sema kwamba ewe Mola wangu nipe ilhamu mimi, nifundishe mimi, nijulishe mimi jinsi ya kushukuru neema zako ulizonineemesha na neema zako ulizowaneemesha wazazi wangu wawili. Allati an'amta alayya, neema zako ambazo umenineemesha mimi, wa ala walidayya, Sio tena miaka 40 na kuendelea, bado wewe uko viwanja, bado wewe wapaki gari njiani wasubiria, bado wewe miaka 40 wewe, miaka 40 hujajitambua kwamba kuna akhera, kuna hivi, kuna hivi. Kwa hiyo ni miaka ambayo mtu atakiwa amwombe sana Allah ampe taufiki na ilhamu, aseme kwamba an a'mala salihan, uniwezeshe na unijulishe namna ya kufanya matendo mema, tardhahu, ambayo wewe Allah unayaridhia, wa aslih li fi dhurriyati, na unitengenezee mimi kizazi changu, ukitengeneze vizuri, ukiboreshe kizazi changu. Kizazi mara nyingi sisi watoto wetu saa nyingine tunawadhuru wenyewe, hatuwaombei dua njema. Kuna matukio ambayo tunayaona matukio ya kawaida kwenye familia zetu, hali ya kuwa ni matukio yenye kudhuru familia zetu. Hasa wamama wana matukio mabaya sana katika kuharibu watoto wao. Mtu anapoudhiwa kidogo anamwambia wewe mja wa laana wewe, laana hiyo na laana mtoto wewe, wewe mbwa wewe, simekutuma mbwa wewe mkubwa wewe, shetani mkubwa wewe. Hizi zote ni dua, hizi zote ni dua tunaombea mabaya watoto wetu bila sisi wenyewe kujua. Na hakuna dua ya mzazi kwa mtoto wake ambayo Allah anairejesha. Ndiyo maana katika dua ambazo amezisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo hazirejeshwi zikiomba, mojawapo ni dua ya mzazi kwa mtoto wake. Wajua kwa nini? Mzazi akiinua mikono kumwombea dua mwanawe, hakuna chochote kinachomsukuma kwenye kuomba kule isipokuwa ni mapenzi na yakini kwa mtoto wake. Tofauti kumfuata mtu kumwambia bwana, naombea dua mwanangu huyu, bwana mwanangu alisikii sana, hebu muombee dua huyu. Yule ataomba dua kwa sababu ima atakufurahisha wewe au aweza kumpa kijisadaka pale akakupata. Lakini mzazi hataki chochote kwenye dua yake kwa mwanawe isipokuwa ataka lile alilolikusudia. Kwa hiyo inakuwa moja kwa moja linakufika. Lakini sasa badala ya kuwaombea dua njema watoto wetu, sisi tumekuwa mistari ya mbele kuwaombea dua mbaya watoto wetu na kuwalani. Na dua nyingine zinapita kwa sababu zinafikiana na wakati ule ambao dua hazirejeshwi. Wewe mbwa au ana vitendo vya mbwa kweli, hatolia wala hatoweka, lakini itakuwa vitendo vyake jitoto zile zile za mbwa. Wewe shetani njoo hapa, ni kweli itakuwa ni shetani japokuwa lina sura ya binadamu. Kwa hiyo tuombee dua njema. Mtoto amekukosea, basi Allah akuongoze mwanangu, tabia hii uliyoifanya ni mbaya, Allah akuongoze, Allah akuongoze katika njia njema. Umekasirika, lakini waomba dua njema, kwa sababu yule unaomlani leo atakapoharibikiwa ndio itakuwa tegemeo lako kesho katika mambo yako, yule yule. Kwa hiyo kama umlani sasa hivi kwa sababu asikii bado ni mdogo, kesho na kesho kutwa pumzi zimekuishia, wale ndio utakuwa waliza na kufanya nini? Je, utavumilia na yeye awe mbwa kweli? Maana hatakujua yeye, atakuwa na tabia za mbwa na tabia za binadamu, hamtokaa pamoja. Allah tuongoze katika hayo. Wa aslih li fi dhurriyati, na Allah naomba unitengenezee na kukiboresha kizazi changu. Inni tubtu ilaika, hakika mimi narejea na kutubia kwako. Wa inni minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa waliosilimu na kujisalimisha kwako. Maneno haya yanatarajiwa sana kwa mtu ambaye amefikia miaka 40 kwamba awe siku zote anaelekeza toba kwa Allah tabaraka wa taala, arekebishiwe kizazi chake, asailishiwe matendo mema na mengineyo katika hayo. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, Allah anasema hao ndio ambao tunawakubalia yale mazuri yao walioyatenda. Wanatajawazu an sayiatihim, na tunayasamehe makosa yao. Fi ashabil janna, hao wamo katika watu wa peponi, hao ambao Allah kwa neema zake ambazo amewaneemesha, vile vile wakamshukuru Allah kwa neema za wazazi wake, wakamwomba Allah watengenezee mambo mema ambayo anayaridhia, awatengenezee kizazi. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, hao ni wale ambao tunawakubalia mazuri yao walioyatenda katika dunia. Wanatajawazu an sayiatihim, na tunawasamehe makosa yao, fi ashabil janna, au ni katika watu wa peponi. Wa'da sidqi alladhi kanu yu'aduna, ni wa'di, ahadi za kweli ambazo walikuwa wakiahidiwa duniani, kwamba wakifanya hivi watapata hivi. Ukiangalia siyaki ya maneno haya, Allah anasema fi ashabil janna, wale ambao watakuwa wakiwatii wazazi wao katika wema, basi watapata radhi za Allah. Allah atawatengenezea matendo yao, Allah atawaridhia, na mwisho wa yote wao watakuwa katika watu wa peponi kwa ile birrul walidaini ambayo wameamrishwa na Allah na wao wakaifanya. Kwa hiyo pepo tunazo duniani, tutafuteni pepo kupitia kwa wazazi wetu katika yale ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Wa'da sidqi ni ahadi ya kweli, alladhi kanu yu'aduna, ambayo walikuwa wao wakiahidiwa fi dunia, katika maisha ya dunia, kwamba ukifanya hivi utapata pepo, ukifanya hivi utapata pepo. Kwa hiyo Allah atawalipa katika hilo, kwa sababu ahadi yake ni ahadi ya kweli ambayo waliahidiwa kupitia ndimi za mitume. Naam. Walladhi, na yule ambaye qala liwalidayhi uffin, amewanyusa na kuwafyonza wazazi wake wawili. Uffin ni kalima ya ile sauti inayotoka mtu anaposonya, kama kufanya hii, Waarabu wanasema ni uffi. Fala taqul lahuma uffin, maana yake usiwasonye. Sasa hii ni hali ya chini kabisa ambayo Allah tabaraka wa taala ameikataza mtoto kumdhihirishia mzazi wake, ule msunyo ule. Sasa je, hakuna ambao wamefikia hata kuwapiga wazazi wao? Maana yake hiyo mtu amevuka mipaka zaidi. Kama msunyo tu Allah ameukataza, maana yake kumwambia, kumtusi kabisa, kumpiga kabisa, yote hayo ni katika mambo ambayo ni makubwa. Kwa hiyo waasi wazazi wawili ni katika maasi makubwa, uququl walidain. Umeelewana eh? Kama Allah amekataza msunyo tu, je, kuwatukana? Wako watu wanaowatukana wazazi wao, maneno mzazi asema na yeye asema, mzazi atukana na yeye mtoto atukana, mpaka wengine wamefikia kusema kwamba sasa kwani kunizaa wewe si umetangulia sababu? Kwani ningetangulia mimi ningeshindwa kukuzaa? Mtoto amwambia mzazi wake, twayashuhudia kwenye jamii. Sasa watu wa hivi hawezi kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kama mzazi wako alitahamali madhila yako yote, ukiona mengine kwa macho yako umheshimu yule Allah tabaraka wa taala aliyokuumba ambaye humuoni, utamheshimu? Ndio maana Allah amekazia mbali kabisa, ameliweka mbali na watu ambao wanawaasi na kuwatenda vibaya wazazi wao. Huwezi kuzipata radhi za Allah, maana mzazi ameletwa kama kielelezo cha utiifu kwa mwanadamu. Kwanza uanze pale, anishkur li waliwalidaika Ilayya almasir, nishukuru mimi na mshukuru mzazi wako. Mzazi wako umeona madhila yote aliyotahammali. Umemwona mama yako akipata tabu katika baadhi ya situation, umemwona baba yako akisumbuka katika baadhi ya matukio, lakini uwakubali wale uwatii. Mungu uzomuona. Kwa hiyo hata kama waingia msikitini waabudu hali ya kuwa babio na mamio umemkosa vibao kule au umemtusi, huna chochote umechokifanya, huna chochote. Lazima tuwape heshima zao wazazi. Kwa hiyo hapa Allah tabaraka wa taala anamzungumzia mtoto muasi kwa mzazi wake, anasema walladhi qala liwalidayhi uffin, na yule ambaye husema kauli za kusunya kwa wazazi wake, ataidani an ukhraja, akisema kwamba vipi mnanitisha mimi kwamba nitafufuliwa baada ya kufa. Waqad khalat alqurun min qabli, hali ya kuwa zimepita umma mbalimbali kabla yangu mimi, mbona hazifufuliwi? Ataidani an ukhraja, mnanitisha mimi kwamba nitafufuliwa, nitatolewa tena baada ya kufa. Waqad khalat alqurun min qabli, hali ya kuwa kuna karne nyingi na zama nyingi zimepita kabla yangu mimi, mbona hazifufuliwi? Wahuma yastaghithani la, hali ya kuwa wazazi hao wanamtakia msamaha, wanamtakia uokovu kwa Allah kijana huyo, pamoja na yote. Wailu laka, wakisema ole wako wewe kijana, amin, muamini Allah, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ya ahadi za Allah ni za kweli. Fayaqulu, husema kijana kuambia wazazi wake, ma hadha illa asatirul awwalin, si chochote si lolote, hizi ni ngano tu za watu wa kale. Mnaniambia kwamba mtafufuliwa eti kisa nimekukosa vibao wewe mzazi wangu, au nimekutukana kwamba nitafufuliwa nitalipwa. Ataidani ni an ukhraj, mwanitisha kwamba mtatolewa baada ya kufa, mtafufuliwa baada ya kufa. Hizi ni ngano za kale. Wako vijana wa sampuli hiyo. Imeleka haya au tuirudie? Imeleka. Walladhi qala liwalidayhi uffin lakuma, na yule ambaye husema kwa kuwasunya wazazi wake wawili, akiwaambia uffin lakuma, kwamba chuki kwenu nyinyi. Ataidani an ukhraja, mnanitisha vipi? Mnanitisha mimi an ukhraja, kwamba nitatolewa na nitafufuliwa. Waqad khalati alqurun min qabli, hali ya kuwa zimepita karne, zimepita zama chungu mzima kabla yangu mimi. Wahuma yastaghithani la, na hali ya kuwa wao bado wanamtakia wokovu kwa Allah tabaraka wa taala. Wailaka amin, wakimwambia koma na mambo yako haya, amin, muamini Allah. Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ya ahadi za Allah ni za kweli. Fayaqulu ma hadha, na kijana naye husema wajibu, haikuwa haya illa asatirul awwalin, isipokuwa ni ngano na porojo za watu wa kale, ni porojo za watu waliotangulia, waliandika hizi historia kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo mmesoma huko nyinyi, ndiyo mnakuja nitisha mimi kwamba nitakuja kufufuliwa baada ya kufa na nitalipwa. Hakuna hilo, porojo hizo, hizo zote ni porojo. Hadha qaulu ashaqi, hii ni kauli ya yule kijana ambaye ni mwovu kwa wazazi wake. Lakini wazazi wake pamoja na yote bado wanamtakia mema, wakimwambia kwamba waihaka, komeka wewe, inna wa'da Allahi haqqun, ahadi za Allah ni kweli. Wazazi wanakuwa na huruma sana, wazazi wanakuwa na huruma sana. Mzazi aweza akakosewa na mtoto ukahisi kwamba sijui kama watakutana tena wale, lakini mzazi yule akajaomba msamaha, ikawa hataki, wakaingilia wazee wenziwe kumwombea yule kijana msamaha mpaka akakubali mzazi, akasema yaliyopita yamepita, ni mwanangu huyu, alichezewa na Nimekusamehe. Yanatokea hayo na tuyashuhudia. Mzazi akafuta yote yale ambayo kijana yule alimkosea. Na hapa pia tunaona ushahidi wa maneno ya Allah tabaraka wa taala, pamoja na maneno makali ya watoto Allah anayosimulia mtoto, lakini wazazi bado wanamwambia kijana wao kwa kumhurumia, wailak wailaka inna wa'da Allahi haq, achana na hayo, ahadi za Allah ni za kweli, ahadi za Allah ni za kweli. Bado wanamhurumia kijana wao yule. Wazee na wazazi wana huruma sana sana sana. Huwezi kulijua hilo mpaka uje kuwe ni mzazi na wewe. Vijana nyinyi mkiambiwa hivyo mwaona kama ni, lakini mkija kuwa wazazi ndio mtakuja kuona kwamba wazazi walipitia, waliotangulia walipitia nini. Na katika darasa hizi za birrul walidaini walikuwa wanawake watakiwa wawe mlango wa mbele katika birrul walidaini, kwa sababu inashangaza mtoto wa kike ikawa na yeye pia haendani vizuri na mamie. Kwa nini? Nani anaweza kutuambia kwa nini watoto wa kike walikuwa wawe mstari wa mbele kufanya hivyo, kuwatenda wema wazazi wao? Nani anaweza kutuambia? Naam.
Kwa sababu wamepitia mstari mmoja wa
Kwa hiyo kwa sababu
wanapita katika mstari mmoja huo katika kupata sawa, yani
wamepitia mstari mmoja kwenye nini?
katika ulezi, yani katika kulea,
Kubeba mimba.
mimba, kunyonya.
Yaani mtoto wa kike alikuwa atakiwa awe mfano katika birrul walidaini, kwa sababu yeye naye pia amepitia yale yale kwa wanawe aliyopitia mama yake kwake yeye. Kama ni uchungu wa kubeba mimba, yeye kaupata. Kama ni uchungu wa kujifungua, yeye pia kaupata. Kama ni madhila ya kunyonyesha na kulea, yeye kayapata, kama mama yake aliyomlea.
Lakini shekhe, angalia kumi zinapika yale chakula cha posho, ugali.
Na hatujakataa hilo. Tunazungumzia kama ingelikuwa yani kuna mfano wa mtoto kuonyesha birrul walidaini kwa mzazi wake, hasa mama, basi ingelikuwa nani? Ni mtoto wa kike, kwa sababu yale aliyopitia mama yake yote na yeye yamemkuta, ambayo yale yalikuwa yamfundishe huruma na unyenyekevu kwa mzazi wake. Lakini waweza ukaona wako watoto wa kike wengi hawaendani vizuri na wazazi wao, hasa kina mama. Binti anashonde na mamake aliyomzaa, binti apika chake mamake mzazi naye apika chake, binti asalimiani na mamake aliyomzaa, mpaka wajiuliza, sasa huyu ule uke aliopewa na Allah ili ajifunze, mbona hautumii vizuri kumfundisha kwamba mama na yeye alipata madhila kama alivyopata yeye kwa wanawe? Ndio wanakuwa na maneno makali, mama asema, mtoto wa kike naye asema, uweza ukasema ni wakeweza, kumbe ni mtu na mwanawe. Allah atuhifadhi. Naam, aya inafuata, ulaika alladhina haqa alaihimul qawlu, hao wanaoambia maneno mazito wazazi wao na kuwasonya. Ulaika, watu hao, alladhina, ndio wale ambao haqa alaihimul qawlu, imewathibitikia wao kauli ya Allah tabaraka wa taala kwamba watakuwa katika watu wa motoni. Umeelewana eh? Ulaika alladhina, hao ndio watu ambao haqa alaihimul qawlu, imewathibitikia juu yao kauli, fi umamin, katika umma ambazo qad khalat min qablihim, zimepita kabla yao, minal jinni wal insi, miongoni mwa majini na wanadamu. Innahum kanu khasirin, hakika hao waliopita walikuwa ni wenye kuhasirika, kupata hasara. Na wao wenye kuambia wazazi wao, maana yake ufi lakuma, na kuwasonya na kuwatukana, nao pia innahum kanu khasirin, nao pia watakuwa ni katika wenye hasara. Maana yake ukimtusi mzazi wako, ukimsonya mzazi wako, ukimtukana mzazi wako, Wewe ni katika waliopata hasara. Hata we ukoje, khasirta fi dunya wal akhirah, upata hasara duniani na akhera. Madhara makubwa sana ambayo wanadamu wengi hawayajui. Na miongoni mwa birrul walidaini ni kuwasalimia wazazi. Kuna watu mtu akaa wiki hajasalimia mamie wala babie, mtu anakaa mwezi hajasalimia. Sasa hivi tumerahisishiwa, waweza usitembee kwa sababu ni mbali huko aliko, lakini hata simu. Katika birrul walidaini ni mtoto kumpigia mzazi wake simu kumjulia hali na kumfanyia ihsani ya mahitaji yake ambayo una uwezo nayo. Katika birrul walidaini, miongoni mwa birrul walidaini mzazi wako ni kumwombea dua njema akiwa hai na akiwa amekufa. Miongoni mwa birrul walidaini kuwatenda wema wazazi wako ni kuwalingania katika kheri. Kama mzazi wako ni mshirikina, mzazi wako haswali, mzazi wako ana makandokando, ni kumlingania kwa njia nzuri tu, sio kumdhalilisha na kumfedhehesha kama wanavyofanya vijana wa sasa hivi. Mtu kashasoma basi, kashaitwa ni ustadhi, basi na yeye ajua sunna, basi yeye maneno machafu na dawa mbaya mpaka kwa wazazi wake. Nyinyi makafiri, mkifa mwafa makafiri nyinyi, hamna kheri nyumba hii, mimi ndio maana sitaki hata kuja kusalimia hapa, nyinyi hamtopata hata shilingi yangu nyinyi. Kisa mzazi si mwana sunna, yeye ni mwana sunna. Hilo tu, sio kwamba ni kafiri. Mzazi si mwana sunna, ni Muislamu lakini si mwana sunna, lakini atakutukana, atawakiria. Wewe kijana, wewe umepata wapi nguvu ya kwenda soma mpaka ukaweza dawa kama si wa wazazi wako? Wewe umekula chakula chao hao, wewe umewadhalilisha, hawakulala usingizi hao kwa sababu ya wewe. Mama alala anapolala mwanawe, mama analala. Uweze kumwona mama abembeleza mwanawe saa 7 za usiku, kasimama, kakalala huku kasimama, lakini kamwekea mgongo mwanawe atulie mgongoni. Kalala huku kasimama, ambutia mara atakaanguke, lakini kanyosha mgongo ili mwanawe apate usingizi akamlaza. Leo toto hilo ndio limesoma vitabu vyake vitatu, basi la tukana wazazi wake, kisa si mwana sunna au si. Ile ni makosa. Tuwalinganie kwa njia nzuri wazazi. Hatutofanikiwa kama hatutowafanyia taa wazazi wetu. Hata tusome vipi, hata tumiliki nini, kama wazazi wako waona ni duni thamani, huwezi kufanikiwa fi dunia wala akhira. Kwa sababu haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tujitahidini sana katika haya, tujitahidini sana katika haya. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema hao wanaofanya hivyo, ulaika alladhina haqa alaihimul qawlu fi umami, hao ndio wale ambao wamehalalikiwa na kauli juu yao, fi umamin qad khalat min qablihim, katika umma ambazo zimepita kabla yao, min aljinni wal insi, miongoni mwa majini na wanadamu, innahum kanu khasirin, hao walikuwa ni wenye kupata hasara. Hao walikuwa wenye kupata hasara, na hivyo hivyo atakayejifananisha na hao waovu nao pia atakuwa amepata hasara kwa kuwakosea wazazi wake. Na tunaposema birrul walidaini, haina maana kwamba chochote wanachotaka wazazi basi ufanye hata kama chamkasirisha Allah. Si hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa kwa kiumbe katika kumwasi muumbaji. Maana mzazi wako utamtii katika yale yanomridhisha Allah tabaraka wa taala, lakini kwenye maasi ya mzazi hana nafasi ya kutiiwa. Mzazi hana nafasi ya kutiiwa. Mfano, mzazi anamwambia mtoto, nenda bara kaniletee chupa ya konyagi ninywe leo nikukumbukie. Mtoto una haki ya kukataa na huna dhambi kwa Allah tabaraka wa taala. Mzazi akamwambia mwanawe, twende nikaangalie ramli Yule, maana naona mambo yako amekaanga vibaya. Mtoto ana haki ya kukataa kwa sababu ni maasi na mengineyo haya kama haya. Kwa hiyo birrul walidaini ni katika yale mambo mema. Mzazi akutuma Mwakilila uende na miguu, nenda, mwanadamu una uwezo nao. Mzazi anataka uende Mwahango kwa miguu, nenda. Na wazazi wengine saa nyingine wanapima tu mtoto wao, anapima tu mtoto, bwana, mimi nataka uende Pangani na baskeli, kuna mzigo wangu ukachukue. Utasikia tu mtoto wa leo, Pangani huko utaendaje na baskeli? Watu wametembea hapa na korongwe na baskeli hizi hizo. Watu wametoka Gobero na miguu kuja huku mjini. Waweza ukakaa mjini tukaona barua imeletwa, mzazi akwambia nataka kesho adhuhuri uswalie Gobero. Akwambia kuna nini? Na wewe utatoka hapa na miguu mpaka Gobero, baba sijui kuna nini, ngoja nenda. Ukifika wala hana shughuli na wewe baba, au umekuja aendelee na shughuli zake kama kawaida. Wewe usiku umeingia, labda mtaka kikao mzungumze na baba yako, baba endelee shughuli zake kama hakuna chochote. Mpaka wamuuliza, baba, uliniagizia nije, ulikuwa semaje? Naona siku nyingi hujafika tu. Kuna jambo huko nyumbani, kuna nini? Basi hata leo, kesho wazo ukarudi nyumbani, warudi. Wakati siku nyingine, yani hana la kusema. Lakini yote haya ni wazazi, yani mzazi mwingine anaona raha mtoto wake amtumikie tu, amtii tu, anaona raha tu. Na ile kuona raha ndio radhi zile, ndio vifunguo vile vya kufungua kheri. Kama mzazi ana furaha na wewe, maana yake Allah naye ana furaha na wewe. Lakini vijitoto vya siku hizi, haya mwambie nenda za Pangani na baskeli, usije hutaki. Ne mwambie tu nenda baskeli, hata kama mtania wewe sikia jibu itakuwaje. Tujifunzeni kwa Nabiullahi Ismail. Nabiullahi Ismail alikuwa ni kielelezo bora cha utoto kwa mzazi. Wakati babia alipomwambia mimi nimeota kwamba nakuchinja mwanangu, mtoto jawabu lake alilomwambia babia alimwambia qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, tekeleza ulioamrishwa, kama Mola wako ndo amekwambia unichinje, mimi sina kukataa, nichinje. Ibrahim akatafuta kisu chake akamchukua mwanawe, wakaongozana kama enda zao sokoni tu, mtoto na baba. Mtoto na baba wenda chinjana, mmoja enda chinjwa, mwingine enda chinja, wazungumza kama kawaida. Alipofika Ismail akamwambia babake, ukinichinja hali ya kuwa macho yetu yaangaliana, waweza ukapata huruma baba, nifinike haya macho usinione, ili ukichinja utekeleze vizuri, usinione huruma. Falamma aslama watallahu liljabin, Allah anasema, anaonyesha ile tukio kwamba walipokubaliana na lile jambo, sasa akamlaza mwanawe ili amchinje. Wanatainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, tukampigia kelele tukamwambia, Ibrahim, tayari ushatekeleza ndoto, ndoto yako imeshatekelezeka. Allah akamletea kondoo akamnusuru mtoto yule ambaye amemtii mzazi wake. Haya, jaribu kutania mwanao kama utakwenda mkuta yuwandeni. Unajua nauli pia anakwenda nayo. Mwanangu, mimi nimepata ndoto naambiwa nikakufukie shamba. Sasa usimwambie mama yako, lakini wewe mtanie tu. Tafute siku kwenye shamba kakufukie, inawezekana ni kheri. Alafu uone kesho mwanao utakuta mvandeni. Mpigia simu mamia, mwambia ilo baba juani sana kwa nyumbani linikimbia. Hii ni mifano tu, lakini lazima tuwatende wema wazazi wawili, wamepata madhila makubwa juu yetu. Wallahi, angalia wanao pale nyumbani wanavyosumbua, ndivyo baba na mama navyo walivyosumbua, ulivyowasumbua. Kama unavyosumbuliwa wewe, na wewe ndivyo ulivyowasumbua wenzio. Kama wewe wataka watoto wako wakutii na wazazi wako pia wapenda wewe mwana wao uwatii, ndivyo inavyopendeza. Wewe walea watoto wako wataka wakusikize, wakati wewe babio na mamio huwasikizi, eti kwa sababu ushakuwa mkubwa. Haipo, utoacha kuwa mtoto kwa wazazi wake mpaka uondoke duniani. Siku zote hata uwe na Mvi. Maadamu babio yuko hai na mamio yuko hai, wewe ni mtoto tu, huwezi kuwazaa wale na wala huwezi kuwalipa katika kile ambacho wamekufanyia. Huwezi hata uwajengee majumba kila sehemu, hata uwanunulie kila kitu katika dunia hii, huwezi kuyalipa yale. Wewe waweza mamio au babio aje kumwagia kinyesi kwenye nguo yako hapo ulipo? Wewe ujomwagia kinyesi wazazi wako. Wewe wazazi wako utakufa hivyo hivyo, hutowamwagia kinyesi kwenye nguo zako. Akubembeleza wakati mdogo, mara umemnyea, mara umekojolea, huyu kanyea na wanafahari, wala hagopi. Mama fulani kusafisha ukanyea mimi hapa au kanikojolea, wala hagopi. Wewe ulinyewa lini na babio na mamio? Ulikojolea? Waweza kumlipa babio wewe? Cha kuwafanyia ni kuwatenda mema wazazi walioko wawili, na huo wema wetu pia hayafikii yale waliotufanyia sisi tulipokuwa wadogo. Tumalizie aya hii. Allah anasema walikullin darajatun mimma amilu, na wote hao tanwini hapa iwadun ani jumlati mahdhufa, ay walikullin min alkafirina walmu'minin darajatun mimma amilu, na pande zote hizo za waumini na makafiri wana daraja zao katika yale waliyofanya. Waumini wana darajati fi jannati na'im, walkafiruna lahum darakatun fi asfali jahannam. Hao waumini wana daraja za juu katika yale waliyofanya, watapata peponi, na makafiri watapata tabaka ile ya chini ya moto kwa yale waliyofanya. Walikulli darajatun mimma amilu, na kila pande ya hizo mbili, waumini na makafiri, wana daraja katika yale walioyafanya. Waliwafiyahum a'malahum, na ili Allah apate kuwalipa kamilifu matendo yao. Wa hum la yudhlamun, na hali ya kuwa wao hawatodhulumiwa chochote, hawatodhulumiwa chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kafiri anayoyafanya katika kuwaasi wazazi wake atalipwa, na waumini katika kutii wazazi wao na kumwabudu Allah watalipwa katika yale Allah na atawalipa kwa kamilifu na wala hatawadhulumu. Tumuombe Allah atuwafikishe katika birrul walidaini, tuwe na usikivu kwa wazazi, tuwahurumie wazazi wamepata madhila makubwa kwa ajili yetu. Basi tuseme tu rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Allah kwamba awarehemu, awafungulie kheri, awape taufiki ya ibada na mwisho mwema kama vile ambavyo walitulea sisi tukiwa wadogo. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa akhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.